Mahakama ya Mazingira imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa mahakamani na chama cha wanasheria nchini dhidi ya matumizi ya GMO nchini. Katika uamuzi wake, koti hiyo chini ya Jaji Oscar Angote imeamua kwamba hakuna ushahidi mwafaka kuwa vyakula vya GMO vinadhuru afya ya Wakenya na mazingira kwa jumla.
Kufuatia janga la ukame lililoshuhudiwa nchini na katika upembe wa Afrika, serikali ya Kenya imekuwa kipaumbele kutia sahihi makubaliano ya Kenya kuanza kupanda na kukubali vyakula vilivyokuzwa kwa viini tete kama njia moja kuongeza mazao nchini. Hivi leo Jaji Oscar Angote ametupilia mbali kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini kupinga GMO kwa misingi kwamba vyakula hivyo vitawaathiri Wakenya mwishowe, huku wakichangia. Kwa upande wao, washikadau hao wanasimama kidete na kusema hawatakubali uamuzi huo.
We are not food insecure. The only problem we have in Kenya is that we don't have systems to distribute food where it's really needed.
Our demands have been very clear. Kenya is not ready for genetically engineered crops. We have raised questions on the impact of GMOs on the environment, on the health, and the corporate interests, the corporate capture of our food systems. The reason we are here at the museums is to showcase that we have a diversity, we can be food secure if the government can put more investment in diversified crops, our millets, our sorghums, our cassava, and not just maize. Maize is a crop that's targeted by multinationals who want to capture our food systems. After they capture our food systems, we will lose control of our food. He who will control your seed, who will control your food, will control your life.
Hali kadhalika, Jaji Angote amesema na nukuu, kwa mashirika yote haya isipokuwa NEMA ambayo haijatoa leseni kwa madhara ya mazingira, tunafaa kuwa na imani kwamba afya yetu imo katika mikono salama. Haiwezekani kwamba wote wameshirikiana kuwaanika wananchi wengi wote kwa hatari iliyotajwa kwenye kesi hii. Bado kuna kesi nyingine iliyowasilishwa mahakamani na wakili Paul Mwangi na washikadau katika sekta hiyo. Wanasema hadi kesi hiyo isikizwe na kuamuliwa, bado vyakula vya GMO haviruhusiwi nchini. Helen Aura, NTV.